Mwambie Bwana, ninakutamani katika kongamano hili. Siku hii ya kwanza nikaanza na mambo moja. Inua sauti yako kila moja, inua sauti yako kila moja. Mwambie Jehova, nina kiu na wewe, naomba ukaseme na mimi. Kila moja, inua sauti yako. Rama shakata.
Natamani nikuone, niuone uso wako.
Inua sauti kila moja, inua sauti kila moja, paza sauti yako kwa Bwana, paza sauti yako kwa Bwana, paza sauti yako kwa Bwana. Hiyo sauti sio sauti ya mtu aliyeokoka, sio sauti ya mtu aliyeokoka. Inua sauti yako kwa Bwana, inua sauti yako kwa Bwana. Shatara bagada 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 ba.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Ninaitwa Peace Kameta.
My name is Peace Kameta.
Peace ile ya amani.
Peace means amani.
Mke wangu anaitwa Esther.
My wife is called Esther.
Nina watoto wawili.
I have two children.
Wa kwanza anaitwa Apele,
Wow. The first one is called Apele.
yuko form 4.
Is at form 4.
Wa pili anaitwa Asa,
Wow. The second is called Asa.
yuko darasa 7.
Is in standard 7. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mchungaji kanisa la Makambako, mkoa wa Njombe.
I'm a pastor. Church at Makambako, region of Njombe.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu sasa shida iliyopo, rafiki yangu mmoja wakati namwambia, akaniambia tuandike unatoka wapi kwenye tangazo.
Because the problem which is available,
Nikamwambia andika natoka Makambako. Sasa tuandike Mbeya. Ananitafutia kwenye jiji kubwa ili onekane mhubiri mkubwa. Mimi mchezo sina.
I don't have.
Neno jema linaweza kutoka Nazareti.
Amen. A good thing can come from Nazareth.
Shike mwenzako mkono, mwambie anatokea Makambako, umeijua kabisa.
Tell your neighbor that he's coming from Makambako.
Wala usihangaishe kichwa, ila ni mzaliwa wa Mbeya.
Don't struggle your mind. But I was born there.
Haleluya. Na ninafurahi kutokea Makambako.
Hallelujah. And I'm happy to come from Makambako.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni rais wa YGM
I'm the president of YGM.
kwa neema ya Bwana
By the God grace
na kwa mikono ya wazee wetu hapa ndio walioamua hivyo, kwa sababu hao wakikataa wamekataa.
and by the hands of our elders and those they decided so. If they deny it,
Na ninashukuru kwa kibali hicho ambacho wamenipa.
and I thank God for that favor they've given me.
Nimetumikia YGM zaidi ya miaka 20 na kitu sasa.
I've served YGM more than 20 years now.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa hiyo nashukuru kwa kibali hicho.
Hallelujah. So I thank God for that favor.
Lakini pia mimi ni askofu wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini.
But also I'm the bishop of Highland Zone.
Na mimi ndio askofu mwenye umri mdogo kabisa kwenye baraza lile la maaskofu.
And I'm the bishop who is very young in that cabinet.
Mama anajua. Kwa hiyo tukikaa kamati
So when you sit at the,
kuu, mdogo kuliko wote anayetumwa kuleta maji ni mimi.
I'm the one who is the youngest than others.
Punga mkono wako.
Just wave your hand.
Ninaongoza mkoa wa Iringa,
I lead the region of Iringa, part of Njombe, because
kipande cha mkoa wa Njombe, kwa sababu Njombe tumeikata, wengine wanaitika kanda ya Nyasa, wengine Nyanda za Juu Kusini.
you know Njombe has been divided as region of Mbeya, Songwe, Rukwa and Katavi.
Mkoa wa Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi. Kwa nina mikoa mitano naiongoza.
So I have 5 regions, I'm leading them.
Bila shaka umenifahamu.
Hallelujah.
Kuna mtu anifahamu?
Amen.
Tumefahamiana jamani.
So we have got to know each other.
Tuingie kwenye kazi yetu sasa iliyotuleta hapa.
Now let us enter to a job that has brought us here.
Nataka umwamini Mungu, kuna kitu kitatokea.
I want you to believe God that there's a thing that will happen.
Nataka kumwamini Mungu, unaenda kuachiliwa.
I want you to believe God that you're going to be released.
Na chochote kilicho chako kinaenda kuachiliwa.
And whatever belongs to you is going to be Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya. Sema amina tena.
Say amen again.
Wakati Mungu anataka kufanya kitu
You know, normally when God wants to do something for his people,
kwa ajili ya watu wake, huwa anaingiaga mwenyewe vitani.
normally he enters by himself the war.
Narudia tena, wakati Mungu anataka kufanya kitu kwa ajili ya watu wake, anaingia mwenyewe vitani.
I repeat, when God wants to do something for his people, he fights himself.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Anapotaka katika kongamano hili,
What he wants in this seminar,
wengine wataachiliwa kwenye mikono ya adui,
others will be released from the hands of the enemy, and others, their things will be released.
wengine ni vitu vyao vitaachiliwa. Chochote kinachotakiwa kuachiliwa kitaachiliwa.
Whatever that is supposed to be released will be released.
Kwa maana Hagai anasema, nitatikisa mbingu, nitatikisa nchi, nitatikisa na bahari.
Because the book of Haggai says, he will shake the heavens, will shake the nation, will shake the sea.
Vinavyotamaniwa na mataifa vitaijia nyumba yangu, asema Bwana majeshi.
All those who are being desired will come to my house, says the Lord of hosts.
Ukisikia neno asema Bwana majeshi, ni tangazo la vita.
When you hear the word that he said, the Lord of hosts, that is the announcement of war.
Unajua Yesu wetu ana sura nyingi.
You know, our Jesus has got many faces.
Anapotaka kuingia vitani anakuwa Bwana wa majeshi.
When he wants to enter into battle, he normally calls the Lord of hosts.
Anapotaka kuingia vitani na mie anakuwa Bwana wa majeshi.
When he wants to enter into war, he is the Lord of hosts.
Alipotaka vitu vya kanisa viachiliwe,
When he wants the things of church to be released, he stood as the Lord of hosts.
alisimama kama Bwana wa majeshi. Anasema nitatikisa mbingu.
He said he will shake heavens.
Kwa nini atatikisa mbingu?
Why he will shake heavens?
Kwa nini atatikisa nchi?
Why he will shake the nations?
Kwa nini atatikisa bahari?
Why he will shake the seas?
Tuna jeshi la aina tatu.
Because there are three types of army.
Tuna jeshi la angani,
There is army of the air,
tuna jeshi la nchi kavu na tuna jeshi la majini.
then we have a land and we have the army from the sea.
Ulimwengu wa mwili ni matokeo ya ulimwengu wa roho.
The carnal realm is a result of the spiritual realm.
Ukiona ulimwengu wa mwili kuna jeshi la angani,
When you see that the spiritual of the army of the heaven, that means in the spiritual realm army of what is the work of the army of
basi kwenye ulimwengu wa roho kuna jeshi la angani. Kazi ya jeshi la angani ni nini? Ni kuzuia baraka zinazotokana na anga.
is to hinder the blessing which come from the air.
Kuna mtu ananielewa kile naongea?
Is there a person understand what I'm speaking about?
Sema amina kubwa.
Amen. Say amen.
Sema tena amina kubwa.
Say a big amen.
Anga lina baraka zake.
You know the atmosphere has its own blessings.
Kuna watu wamezuiliwa juu ya anga,
There are people who have been denied in the air.
wameambiwa kamwe hawatasafiri kwa anga, kwa sababu kwenye ukoo wao hakuna aliyewahi safiri kwa anga.
They have been told never, they will not travel by air. Because in their generation, nobody has been traveled through
Hawa na wenyewe wiki hii tutapiga azuiaye angani ili waanze kusafiri kwa anga.
And these people also, this week, so that they may be able to travel there, you have not get it.
Haujanielewa kile naongea? Kuna vitu vyako wewe hautakuja kuvipata, kwa maana vinatakiwa vije kwa njia ya anga.
There are your things. You will never receive them because they're supposed to come from air.
Mkuu wa anga akizuia, hautapata vitu vinavyokuja kwa njia ya anga.
But the air you will not receive things which we are here that you get released.
Tuko hapa vipate kuachiliwa. Kukiwa na mfalme wa anga, wataachia wiki hii.
If there is a king of air, they will release If there is a king of air, will release you.
Kukiwa na malkia wa anga, wataachia wiki hii. Kwa maana Bwana anasema nitatikisa mbingu, atatikisa kwa ajili yako ili upate mpenyo wa kwenda angani, upate mpenyo wa vitu vyako kutoka angani vipate kukujia.
Because God has said that He will shake the heaven, will shake so that you may get breakthrough to go there. You get breakthrough and to come to you.
Sema nitapokea wiki hii.
Say, I shall receive this week.
Sema kwa sauti, wiki hii kila anayetawala anga anaenda kutikiswa.
Say, this week, whosoever rule there is going to be shaken.
Anasema vinavyotamaniwa na mataifa vitaijia nyumba yangu, asema Bwana wa majeshi.
Because he said, the one which is desired will come to my house, says the Lord of hosts.
Kwa majeshi yote ya anga
So all army of the air,
yanayozuia mtu kitu chochote kinachopitia angani ama wewe kupita angani, wanaenda kuachia njia,
who hinders all things which come from air, or you to go through the air, they are going to release you.
kwa sababu mbingu zao zitatikisika.
Amen. Because their heavens will be shaken. You have not understood.
Hujanielewa, hujanielewa. Ngoja nisome andiko hili mara moja, ile Waibrania sura 12.
Amen. Let me read. Let me read. Hebrews chapter 12.
Sura 12 Waibrania.
Yes, Hebrews chapter 12.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Piga kelele, sema amina.
Say amen. Shout amen.
Sura ya 11, 12, sura ya 12, sura ya 12 mstari wa 26.
Yes. Chapter 12. Chapter 12. Verse 26. Inasema,
Au unaweza kuanza mstari wa 24.
maybe start at 4. Na Yesu mjumbe wa agano jipya
Na Yesu mjumbe wa agano jipya.
na damu ya kunyunyizwa
Endelea.
inenayo mema kuliko ile ya Abeli. Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule.
Ilitetemesha nchi wakati ule.
Hallelujah. Lakini sasa ameahidi akisema,
Lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha sio nchi tu,
mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia.
bali na mbingu pia.
Amen.
Endelea.
Lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa,
Ladhihirisha au ladhihirishwa kuhamisha vile viwezavyo kutetemeshwa.
kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae.
Kuna vitu vinatakiwa vihamishwe
There are things which are supposed to be shifted,
na kuna vitu vinatakiwa vikae.
and there are things which are supposed to be sit.
Haujanielewa kile naongea?
You are not okay.
Kuna vitu vinatakiwa vihamishwe kwenye maisha yako na kuna vitu vinatakiwa vikae.
There are things which are supposed to be shifted from your life, and there are things which are supposed to be sit.
Sasa mara moja anasema,
So once he says,
ukisoma kule juu anaongelea zamani zile za Agano la Kale.
when you read that in the previous,
Kwa sababu ya muda wangu nataka uniamini.
because of your time, my time, let you understand.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule juu ya hiyo aya
You know, above that chapter,
anaongelea vile ambavyo Sayuni, mlima Sayuni ulivyotetemeshwa.
he spoke about the Mount Zion, how it was shaken.
Wakati
When he spoke,
anaongea, mlima wote ulitetemekwa,
the whole mountain was shaken, and the island was divided, and the smoke was coming up.
miamba ilipasuka, kuna moshi ulikuwa unapanda mpaka juu. Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya.
You know the old chapter. It is just a shadow of the.
Milima Sayuni ilitetemeshwa,
You know the Mount Zion was shaken
Musa akiwa kiongozi wa Agano la Kale.
when Moses was a leader.
Sasa anaongelea mjumbe mwingine ambaye ni mjumbe wa Agano Jipya, agano lililo bora kuliko la kwanza, agano lililoshikiliwa na Yesu mwenyewe.
Now he's speaking about another leader who is a leader of the new covenant. The covenant which is better than the first one. The covenant which has been held by Jesus.
Agano la kwanza lilishikiliwa na Musa, milima ilitetemeka, nchi ilitetemeka wakati ananena.
You know the first covenant was held by Moses, and the mountains were shaken. The land was shaken when he was speaking.
Lakini agano hili la pili, na mjumbe huyu wa agano la pili ambaye anaitwa mjumbe wa agano jipya, yaani Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, aliyetabiriwa na Hagai ya kwamba atatetemesha mbingu, anasema ya kwamba zamu hii hatatetemesha nchi tu, atatetemesha na mbingu pia, ili vinavyoweza hamishika vihamishike mara moja, vinavyoweza kukaa vipate kukaa.
But this new covenant and this second leader, who is called a leader of the new covenant, that means Jesus Christ, the Lord of hosts, who has been prophesied by Haggai, that he will shake the heaven. He says that this time will not only shake the land, but also will shake the heaven, so that all things may be shifted. Those things which are supposed that may stay.
Kuna vitu kwenye maisha yako lazima vihamishike.
There are things in your life must be moved.
Kuna vitu kwenye maisha yako lazima viondolewe.
There are things in your life that must be moved.
Anasema atatetemesha mbingu, atatetemesha na nchi pia.
Say that will shake heaven and will shake the heaven.
Vinavyoweza kuhama kwenye familia yako ili vipate kuhama.
Those things which are able to be shifted from your body, so that
Maliza baba zetu.
You will not finish
Haujanielewa kile naongea.
Finished.
Sisi hatutamaliza kama alivyomaliza baba zetu, kwa maana wao ni nyumba ya kwanza, sisi ni nyumba ya pili, nyumba ambayo dhahabu na fedha vitaijilia, nyumba ya utajiri, nyumba ya ukuhani wa Bwana. Atatikisa nchi, anasema atatikisa bahari, atatikisa na mbingu pia. Niko hapa kusema aliyezuia juu ya anga ataachia, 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 ataachia. Bado hujanielewa.
Hallelujah.
Kuna watu mko hapa hamtakiwa kuwa hapa, mlitakiwa kuwa Marekani, lakini anga lenu limekataa, kama hamtapanda ndege. Ndio tumekuja kwa ajili ya hiyo. Nasema tumekuja kwa ajili ya hiyo, tumekuja kwa ajili ya hiyo. Watoto wako walitakiwa kasome nje, lakini mfalme wa anga amesema huyo hapandaki ndege au anaishia bodaboda na pikipiki na nini. Nimekuja hapa kutabiri, anga litatikiswa. Nasema anga litatikiswa, anga litatikiswa. Vinavyotamaniwa na mataifa vitakujia wewe, vitawachia watoto wako, vitakijia kizazi chako, vinavyotamaniwa na mataifa. Maisha yetu sisi ni maisha ambayo boda zilivunjwa. Si kama naelewa. Mipaka yetu sisi ilishaondolewa na Kristo. Akasema mtakuwa mashahidi wangu hapa Mwanza, mtakwenda Uyahudi, Yerusalemu, hata mwisho wa nchi. Kuwa shahidi sio lazima uwe mhubiri. Unaweza kuwa shahidi kibiashara. Watu wanajua kuna mlokole anashinda nje kwenye biashara, naye ni shahidi wa Kristo huyo. Kuna shahidi wa Kristo anayetakiwa kualikwa nchi za nje akaimbe nyimbo za Bwana, huyu naye ni shahidi wa Kristo. Lakini ataendaje kama anga limefungwa? Ndio maana Bwana majeshi anasema, kwa ajili ya nyumba yangu nitatikisa, nitatikisa, nitatikisa vinavyoweza kuondolewa vipate kuondolewa. Kuhani huyu wa Agano Jipya anaitwa Bwana wa majeshi. Kila kinachoweza kuondolewa, kama ni babu anakaga kule angani kusema wajukuu zangu hawatapanda ndege, anaenda kuondolewa. Nasema anaenda kuondolewa. Kama ni mkuu wa koo anakaa kule anasema kwenye ukoo huu hakuna atakayeruka angani, anaenda kuondolewa. Na huyu naye anaenda kuondolewa. Niko hapa kutoa unabii, kama sio wewe, mwanao atamiliki ndege ili anga apite angani. Ukiona nasema Bwana wa majeshi, nimesema ni saa ya vita. Haleluya. Ataachilia kwa nguvu. Shika mwenzako mkono, mwambie ataachilia kwa nguvu. Ataachilia anga letu kwa nguvu. Ataachilia bidhaa zetu angani kwa nguvu. Vinavyotakiwa vipite juu ya anga vitakuja kwa nguvu. Kuna mizigo yetu itakayopita angani itakuja kwa nguvu. Ataachilia kwa nguvu. Haya mambo sio, usifikiri ni utani. Anasema msidharau vifungo vyenu visije vikakazwa. Chochote unachodharau vifungo vinakazwa. Lazima ifike mahali wewe kama umeambiwa hata mwisho wa nchi, isiwe ishu kupanda ndege, isiwe ishu kwenda nje ya nchi. Hamjanielewa kile naongea. Kuna wengine hapa mnatakiwa muolewe nje ya nchi, wengine muoe nje ya nchi. Watoto iwe ni kitu cha kawaida, iwe isiwe ishu. Ni vita ya ulimwengu wa roho. Isiwe ishu mtoto kwenda kusoma nje ya nchi. Isiwe vita, isiwe kung'ang'ana.
Kweli baba, ni kweli. Kweli kabisa.
Kama mtoto masomo anayohitaji chuo Nasema niko hapa upate kuachiliwa, niko hapa upate kuachiliwa. Wataachiliwa kizazi chako, wataachiliwa. Anasema nitatikisa mbingu, vinavyotamaniwa na mataifa viingie nyumba yangu. Huu ndio ujumbe wangu wa leo. Nasema huu ndio ujumbe wangu wa leo. Bwana anasema tatikisa anga, vinavyotakiwa kuhama vihame, vinavyotakiwa kukaa vikae. Bwana anasema si nchi tu na anga pia, lakini anasema nitatikisa na nchi pia. Tuna jeshi la nchi kavu. Kazi ya jeshi unajua ni nini? Ni kulinda na kupigana. Unielewe kile naongea. Ndio maana anaingia Bwana majeshi kwenye hii kazi. Haingii kuhani, haingii mfalme hapa, haingii mwalimu mwema hapa, wala haingii mwana kondoo wa Mungu. Anaingia Bwana majeshi. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vimeshikwa na ardhi, vimeshikwa na nchi. Kuna vitu vinatakiwa kusafiri kwa njia ya nchi kavu vifike nyumbani kwako. Haujanielewa? Ardhi imekataa, nchi imekataa. Kuna madini unatakiwa yamiliki wewe. Nchi imekataa, ardhi imekataa. Anasema nayo nitaitikisa. Ndio maana pale mbele anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Maana yake anasema hii fedha na dhahabu mnaiongelea, kuna jeshi la ardhini limeshikilia. Sasa ni mali yangu, inatakiwa iendee nyumba yangu. Haujanielewa? Kwa sababu nyumba yangu ya mwisho inatakiwa kuwa na utukufu. Utukufu sio wingu linalotembea. Utukufu, unaposema utukufu, utukufu ni heshima. Heshima. Na heshima ina sababu zake. Utaheshimika una hela. Na wewe uelewi Yesu anachoongea. Kuna watu wawili wanaotawala dunia. Kuna miungu wawili, mali na Yesu. Ndio maana anasema msimtumikie Bwana mwingine. Anajua pesa ni Bwana. Mwenye fedha anatawala. Na ndio maana katika vita ya kwanza ya Yesu kuja duniani, injili yake ya kwanza alianza kushughulikia umaskini kwanza. Tusome Luka sura 4 mstari wa 18. Kuna vitu ambavyo lazima vipingwe kabisa, wala usivichekelee wala usivifurahie. Na mimi leo nitakuuzi sana. Soma Luka.
Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Roho Bwana juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Ameanza kumhubiri nani kwanza?
Maskini.
Amemfuata nani anayefuatia?
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, masikini.
Anafuatia nani? Anafuatia nani? Wa kwanza ni nani? Unafikiri Yesu hana akili? Alianza kushughulika na roho ya umaskini kwanza. Hamjanielewa bado. Aya, Yesu wangu. Yesu alianza kushughulika na roho ya umaskini kwanza. Ndio akafuata wafungwa, akafuata si vipofu, si waliosetwa, yani wenye mapepo. Kwanza alishughulikia roho ya umaskini. Na kwa taarifa yako, neno hili gumu kidogo. Niseme, wangapi wanasema niseme? Mshike mwenzako mkono, mwambie ukiendelea kukumbatia umaskini, kama Yesu akanyagi nyumbani kwako. Yesu hajaitembelea nyumba ya maskini yeyote. Soma Biblia yote, nyakati zake alizokuwa duniani hakutembelea nyumba ya maskini, kwa sababu Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi 12.
Na wazamiaji kadhaa. Kwa hiyo akija nyumbani kwako, huwa kina chakula cha kutosha. Chakula chake ni mkate, samaki na juisi ya kunywa. Sasa wanaume 12 na wazamiaji utatumia shilingi ngapi huko nje? Ndio maana kutembelea nyumba za maskini. Unga mkono wako. Waliomtunza Yesu ni wale wa mama matajiri, Martha na Mariam, mfanyabiashara matajiri. Mafuta aliyotaka kumimina Mariam kwa Yesu wangeuza angejenga vituo vya watoto yatima. Mpaka Yuda akarumia akasema mafuta yanaharibu. Ndio Yesu alikuwa anashinda kwao, akitoka kuhubiri huko anaenda kwa Martha na Mariam. Ndio maana hata Lazaro alipokufa akasema yule mpendaye, na wakasema ungekuwepo ndugu yetu asingekufa. Walijua Yesu anashindaga kwao. Shike mwenzako mkono, mwambie nitakuuzi wewe. Haleluya, haleluya. Shike jirani yako mkono, mwambie aje kwako atakula nini? Ukisoma sura ya 8 Luka anawataja wanawake waliomhudumia kwa mali zao. Anataja ule wakili wa Herode, Suzana, Salome na wenzake kadha waliomhudumia kwa mali. Yesu hakuingia kila nyumba. Maskini walimalizana barabarani. Maskini walimalizana wapi? Kuna maskini wale, Bwana nataka nikufuate kama yule nani Mgerasi yule. Ametolewa mapepo hana tabia. Bwana nakufuata kwa Bwana, akamwambia no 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 no. Nenda kahubiri kijijini kwenu. Lakini alipomuona Zakayo, shuka, wokovu unakuja nyumbani kwako. Zakayo alikuwa na hela. Shika mwenzako mkono. Au unabisha nikupe maandiko mengine? Haya ya kutosha. Alipokufa Yesu, nikupe lingine. Hakuna maskini alisogelea. Alisogelea tajiri anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Biblia inasema mtu tajiri ndio alienda kwa mfalme akamwambia, nipe mwili wa mwenye haki nikamzike. Maskini wote walikimbia kwa usalama wao. Kwa sababu maskini ukisema nataka mwili wa Yesu unatundikwa naye msalabani. Hakuna aliyeambatana na Yesu kipindi kile anapopigwa, wote walikimbia, lakini tajiri alijitokeza. Petro anakimbia kujificha, wengine watasema simjui mtu huyu. Tajiri anajitokeza, anasema nipe mwili wake, kwa sababu sauti ya tajiri inasikika. Ndio maana Mungu anasema nitatikisa na nchi, fedha ijie kanisa langu, dhahabu ijie nyumba yangu, ili nyumba yangu ya mwisho iwe na heshima kuliko ile ya kwanza, iwe inasikilizwa. Sema amina, sema amina. Sasa angejitokeza maskini moja aseme huyo Yesu jamani, kwa nini namchapa huyo Yesu? Angemchanganya msalabani. Lakini tajiri, utamfunga tajiri? Mlipa kodi namba moja utamfunga, kwa sababu unaangalia hasara utakayoipata kwenye kodi. Unanielewa sasa? Unanielewa sasa? Sema amina. Kwa hiyo unaona vita tulio nayo ni pamoja na kutikisa nchi ili kanisa liwe na watu wenye nguvu. Haleluya. Haleluya. Mengine magumu sana kuyaongea, lakini nitayaongea hivyo. Haleluya. Yakikushinda utaenda kumuuliza aliyenileta. Sema amina. Sema tena amina. Hakuna mahali Biblia iliyofurahia umaskini. Kumbukumbu la Torati 15:4 na 6. Soma Kumbukumbu la Torati 15:4-6. Nataka kila mmoja akitoka hapa ajue tunachoshughulikia wiki hii.
Anasema kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako kuyatunza.
15, unasoma mstari wa 10 ngapi?
Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 5 na wa 6.
Mstari wa ngapi? Wa 4.
Wa 4 anasema lakini
Lakini na wewe mwenzangu umetokea wapi?
Lakini kwetu hawatakuwepo. Narudia tena, duniani watakuwepo, lakini kwetu hawapasi kuwepo. Sisi ni taifa teule, taifa takatifu, taifa lililonunuliwa kwa damu ya Kristo.
Amen.
Tunafanya ukuhani wa kifalme. Tuseme wote, ukuhani wa kifalme.
Ukuhani wa kifalme.
Hata tukisimama hapa, akija mtu kutoka nje aseme kweli pale pana Mungu, aangalie kuanzia madhabahu, waliosimama madhabahuni, ukuhani wetu uwe wa kifalme, sio wa kichovu.
Yes. Amen. Hallelujah.
Narudia tena, anatakiwa akija akiokoka mtu akisimama hapa akaangalia praise team iliyovaa, akaiangalia madhabahu iliyovaa, aseme kweli Mungu wenu ni Mungu wa vyote.
Amen. Hallelujah.
Ndio unaitwa ukuhani wa kifalme.
Amen. Amen. Hallelujah.
Ndio maana anasema hawatakuwepo maskini kwenu, sio duniani.
Amen.
Duniani watakuwepo, lakini akiokoka anatakiwa aondolewe umaskini, abebe utajiri wa Yesu. Biblia inasema mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, alifanywa maskini ili kwa maskini wake sisi tuwe matajiri. Katika kazi alizoifanya mojawapo Yesu, pamoja na kuondoa dhambi yako, aliondoa na umaskini wako.
Very true, very true.
Kama umeikataa dhambi, ikataa na umaskini.
Amen. Hallelujah.
Unataka ufanye ukuhani wa kifalme hapa.
Amen.
Shike mwenzako mkono, mwambie ufanye ukuhani wa kifalme.
Fanya ukuhani wa kifalme. Glory to God.
Haleluya!
Amen.
Kama unielewi, najielewa mwenyewe.
Hallelujah.
Wangapi wananielewa? Lazima tuwe na makuhani wa kifalme wanaosimama kifalme hapa, wakikuangalia kuanzia juu mpaka chini, waseme hakika huyo ni mtoto wa kifalme.
Amen. Amen.
Unajua kilichomfanya Malkia wa Sheba zimie mbele ya Sulemani? Alipoingia tu kwa Sulemani, akaangalia waongojezi waliomzunguka Sulemani. Biblia inasema akaangalia mavazi yao na vile walivyojipanga, akazimia. Shike mwenzako mkono, mwambie na kipilipili chako huko mbele watu watazimiaje? Sema haleluya. Inawezekana katika jina la Yesu. Sijaja hapa kukuhukumu, nimekuja hapa ujue kweli kweli kuweke huru. Chochote unachokijua kinakufanya uwe kama chenyewe.
Amen.
Hatujaelewana vizuri.
Hallelujah.
Ukweli unaojua unakugeuza unakuwa mwenyewe.
Amen. Very true. Preach.
Swala sio sina, swala neno akituma kwako. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa Mungu. Ana sifa anaitwa mwanzo. Mwanzo maana yake mahali hapana chochote, anaanzisha yeye. Sijaja hapa kuhukumu maskini, nimekuja kumleta neno amalize umaskini, aanzishe utajiri.
Amen. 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 Amen.
Huyo mwanzo kwa yeye vyote vilifanyika. Akili ikija neno kwenye maisha yako halisemi una nini. Wengine wote wanaogopaga kuanzisha. Anasemaje kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza? Soma haraka. Alafu tutasoma Yohana 1:1. Alafu tutasoma waraka wa kwanza Yohana 1:1.
1:1 Mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
imeumbwa tayari, ni ukiwa, ni utupu, alafu giza lilifunika. Juu yuko Roho Mtakatifu. Pamoja yuko kule juu Roho Mtakatifu, lakini giza.
Hallelujah.
Kuna kitu kinahitajika.
Amen.
Sema, giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. 3.
Bwana akasema, inatosha.
Mungu akasema. Yes.
Nenda Yohana 1:1.
Hallelujah. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwa neno, alikuwa ametulia tu kwa Mungu, Naye neno alikuwa Mungu. Endelea.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Anaitwa nani? Huyo mwanzo.
Amen.
Mwanzo wa nini? Mwanzo wa nini? Mwanzo wa kile ninachotaka kuanzisha mimi.
Amen. Hallelujah.
Sio mwanzo wa vyote, kile ninachokitaka mimi. Mwanzo wa biashara ninayotaka, mwanzo wa masomo yangu ninayotaka, mwanzo wa ndoa yangu ninayotaka, ni mwanzo wa kile ninachotaka mimi. Ndio maana alisema mwanzo wa nini? Amesema huyo mwanzo. Kwa sababu anachotaka kuanzisha sio anacho kuanzisha huyo.
Hallelujah.
Mwanzo. Huyo mwanzo alikuwa nani? Endelea kusoma.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Yeah. Nenda waraka wa kwanza Yohana 1:1. Yesu. Wiki ya kuachiliwa katika jina la Yesu.
Nasema
Waraka wa kwanza Yohana 1:1.
imeandikwa.
Imeandikwaje mama?
Sema lile lililokuwako tangu mwanzo,
Lile lililokuwako tangu mwanzo, tuseme kwa sauti, tulilolisikia,
tulilolisikia, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu,
tukaliona kwa macho, sema kwa sauti,
tukaliona kwa macho, tulilolitazama, na mikono yetu ikalipapasa,
tukalitazama, mikono yetu ikalipapasa,
kwa habari ya neno la uzima.
Kwa habari ya neno la uzima. Lilikuwepo tangu mwanzo. Anasema lile lilikuwepo tangu mwanzo. Yaani wewe unahangaika, lenyewe lipo limetulia. Linasubiri uliambie nisaidie. Na linaanza kazi ukilisikia.
Amen.
Ndio maana lilikuja wiki hii ulisikia. Lile lililokuwepo tangu mwanzo tulilolisikia linakuwepo tu. Ukilisikia linaingia kazini. Ndio maana Biblia inasema yule mwanamke mwenye kutokwa na damu miaka 12 aliposikia habari za Yesu.
Glory.
Sio kwamba Yesu hakuwepo, alikuwepo mitaani na anaponya, ila yeye hakumsikia. Aliposikia ugonjwa wake ulikwisha. Utakaposikia leo utaenda kuachiliwa. Utaenda kuachiliwa. Tulilosikia. Neno hili haliogopi chochote. Ukisoma mwanzoni pale, tumesoma sura ya kwanza, anasema nayo nchi ilikuwa tena tena,
ukiwa, utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ukiwa maana yake nini? Ukiwa maana yake nini? Tukisema mtu huyu ni mkiwa, tunamaanisha nini? Haleluya. Mkiwa maana yake hana mtu wa kumtia joto, hana faraja yoyote. Hajui afanye nini. Yaani yupo tu. Neno halikuogopa ukiwa.
Haleluya. Haleluya.
Watu wote hawaendagi mahali pakiwa, wanaendaga kwenye sherehe, lakini neno linaenda kwa upakiwa. Dunia imeumbwa lakini na ukiwa. Mungu hakutaki uwe na ukiwa, akalituma neno lisiloogopa ukiwa, likaondoa ukiwa. Zikasikika sauti za faraja, za ndege, za vyura, za waimbaji. Akaangalia tena, akaona kuna tatizo la pili, utupu. Dunia iliyoumbwa ni utupu. Mahali patupu hakuna mtu anaenda.
Wanataka mtu aliyeanza wamsapoti. Mungu anataka mtu ambaye hajui cha kufanya. Haogopi neno, haogopi utupu. Wakati Mungu anauliza mbinguni, ni nani nitamtuma akaondoe utupu huu ninauona juu ya uso wa nchi? Neno akasema, nitume mimi, mimi siogopi utupu. Mahali hapana kitu, nitaenda kuanzisha mwenyewe, nitaenda kuanzisha mwenyewe. Mungu anaendaga mahali hapana kitu. Ndio maana kuna watu ambao hawakuwa kitu chochote, saizi ndio watu wanaotikisa dunia. Hujanielewa? Hujanielewa? Kuna watu ambao hatukuwazania. Inawezekana uliwahi mnyima maji, inawezekana hata hesabu ulikataa kumsaidia shuleni, lakini anakuacha usome umalize, alafu atakuajiri kwenye hospitali yake. Anajenga hospitali yake tu hapo, alafu anasema kuna dada mmoja nilisomaga naye, ni kama amesomea daktari, anakuajiri. Haujanielewa kile naongea? Mshike mwenzako mkono, mwambie Mungu haogopi utupu wa mtu. Ni sisi wanadamu ndio tunasema ana nini tumuongezee. Usiogope hata kama huna chochote. Hili neno lililoleta jioni ya leo linakwenda kusababisha kitu. Nimesema nimekuja hapa ili usihukumiwe moyoni. Nimekuja hapa kulileta neno ambalo litaanzisha kitu mahali hapana kitu, litaondoa ukiwa mahali penye ukiwa. Ndilo neno lililokuja hapa. Kwa ukiona ninashughulikia roho fulani, usiseme mhubiri huyu amekuja kutusema. Nimekuja kulileta neno. Ninajua linaanzishaga lenyewe. Sina hofu nalo. Linaanzisha lenyewe. Wewe usema mimi hakunisomesha, sijui baba hakunipa mtaji, lina mtaji wako hili linalolileta. Lina mtaji wako. Lakini anasema na giza lilikuwa juu ya uso. Nani anapenda giza? Pamoja na jua hili tumewasha taa. Kwa sababu tunaogopa giza. Ila neno haogopi. Haleluya. Kukiwa na giza anamwambia Baba nitume mimi. Wewe si umeshaumba, ila dunia na giza na kukiwa na utupu, mimi niachie hiyo kazi iliyobaki. Ndio huyu ninayemhubiri habari zake. Anasema tulilolisikia linaingia kazini, lilikuwepo tangu mwanzo, linatulia, linasubiri usikie. Ndio maana tumelileta, ndio maana watumishi wanaleta masemina ili usikie. Ukishasikia linaingia kuumba lenyewe, linaingia kuanzisha lenyewe, linaingia kuponya lenyewe. Maana anasema ulituma neno lake lipate kuwaponya, likija linaponya lenyewe. Hujanielewa? Sema amina kubwa kama unanielewa. Ukishasikia kuna hatua ya pili inafuata. Anasema tulilolitazama. Chochote unachokisikia, kuna kusikiliza na kusikia. Mimi siongei kusikiliza, naongea kusikia. Mshike mwenzako mkono, mwambie usio msikilizaji, uwe msikiaji. Kwani kila anayesikiliza anasikia? Tungekuwa tunafaulu wote shuleni, tungekuwa tunasikia wote. Wanaanza watoto kusikiliza tangu chekechea, anamaliza darasa la 7 anatoka na zero na uniform ulimnunulia, na alikuwa anamwangalia mwalimu usoni anapofundisha. Alikuwa anasikiliza, hasikii. Ili neno lifanye kazi, sio kusikiliza, unasikia. Utakapoisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Biblia inasema akasikia sauti ya Bwana Mungu akipita bustanini. Kusikia, imani inakuja kwa kusikia, sio kusikiliza. Kusikia neno la Kristo. Neno linapotembea lina maongezi, linazungumzaga. Sasa ukisikia linachongea, ukisikia linachongea, kile kinachotoka kwenye kinywa cha neno ndio kinaumba uzima ndani.
Na ndio maana nikasema kile unachokisikia kinakufanya kuwa chenyewe. Kama utasikia neno la uzima, neno la uzima, nataka nikwambie, ukisikia vizuri hilo neno, hutakunywa dawa maisha yako yote. Utakuwa malaria inakuja, kwa sababu hata malaria huwa inasikikaga inapokuja. Usikie mtu anasema nasikia malaria. Au anasema hivi, una vipi, mbona unatetemeka? Nasikia malaria. Hata uzima unasikia. Neno lingine gumu kweli. Punga mkono wako. Mama mmoja aliniambia nisiseme. Niseme mbele ya mama. Hata siku ya kushika mimba mama anasikia kwamba hii imeingia. Asante. Basi nimemaliza. Kama mama amesema, hatubishani tena hapa. Inasikika. Ndivyo neno lilivyo, linasikika. Mhubiri anaweza kahubiri hapa wiki nzima, wewe la kwako hili, hilo ndio litakubadilisha. Unasikia, nilisikia hiki kitu ndani ya moyo wangu, alipoongea yule mhubiri nikasikia kufungua biashara, ndio hii. Alipohubiri yule mhubiri nikasikia vitu vinatembea, nikaamka nikakuta ni mzima. Alisikia sauti. Na ndio maana haturuhusu kila mahubiri madhabahuni. Kuna mahubiri ukiyasikia hautalala usiku kucha. Nikaeleza hapa shetani anavyohangaisha dunia, anavyotesa watu, mapepo yamezagaa kila mahali, wachawi wapo kila kona, utawaota mpaka usiku. Nikikueleza uzuri wa Kristo, Yesu anavyoponya. Ndio maana Biblia inasema aliposikia habari za Yesu, hakusikia habari za waganga, hakusikia habari za ugumu wa ugonjwa wake, hakusikia ugonjwa umeua watu wangapi, akasikia habari za Yesu. Akaambiwa Yesu Mnazareti amemfufua Lazaro, Yesu Mnazareti amemponya Bartimayo, Yesu Mnazareti ametembea juu ya maji. Yule mama akasema kama ni huyo na mimi nitapona. Inategemea unasikia nini. Sasa mimi hapa ninakwambia umaskini sio mpango wa Mungu. Ndio maana Mungu anasema nitatikisa nchi, nitatikisa bahari, nitatikisa na mbingu, vinavyotamaniwa na mataifa vije nyumba yangu. Ni mpango wa Mungu, vinavyotamaniwa na mataifa vije nyumbani kwako. Lile gari zuri ambalo mataifa wanatamani, Mungu anatamani na upande. Nyumba nzuri ambayo unakaa mataifa, Mungu anatamani uwe nayo. Safari za kimataifa zile nzuri, Mungu anatamani na uwe kwenye ndege hiyo, umesafiri nao. Vinavyotamaniwa na mataifa ni sehemu yetu. Sema haleluya, ni sehemu yetu. Ndio maana nasema mtaijua kweli na kweli itaweka huru. Chochote usichokijua hakikuhusu. Chochote unachokijua kinaanza kukuhusu. Nikitaka huyo awe daktari, nampeleka chuo cha udaktari. Akisikiza vizuri, akasikia, anakuwa daktari. Hawezi kuwa refari kama hajaenda chuo cha marefari. Ameenda cha madaktari, atakuwa daktari. Ameenda chuo cha polisi, atakuwa polisi. Kile unachosikia kinakufanya uwe chenyewe. Nimekuja hapa nikusikilizishe kuachiliwa na utajiri wako, ujue mpango wa Mungu kwenye maisha yetu. Utakutana injili ndogo ndogo. Wahubiri hawa wanahubiri hela tu, wanahubiri mafanikio tu, hawana cha kuhubiri. Kwani walimu wote ni wa sayansi? Kwani walimu wote ni wa Kiswahili shuleni? Kwani walimu wote ni wa Kiingereza? Wote ni wa jiografia? Mwambie mwenzako, fundisha somo lako na mimi nitafundisha la kwangu. Wote tunajenga taifa. Wote tunajenga taifa. Mwingine Usijue ukweli. Anakufanya uwe duni, ujinyanyapae, usikie kuna vitu sahihi kwamba hivi ni vya watu wa giza, ili uendelee kutawaliwa na wao, kwa sababu mwenye nguvu, mwenye fedha ndiye anatawala. Lakini Mungu anasema mtakuwa kichwa wala sio mkia. Kuwa kichwa maana yake kuwa mkurugenzi. Kichwa ni mkurugenzi. Unakuwa juu, unasimamia wengine. Hata kama unafanya kazi hospitalini, mimi sina shida kufanya kazi hospitalini. Fungua famasi yako basi, ili uwe mkurugenzi wa ile famasi. Wewe ni mwalimu mzuri shuleni, fungua basi hapo tuition pembeni, uwe mkurugenzi wa walimu wengine pale. Hilo ndio neno la Bwana. Hilo ndio neno la Bwana. Unafanya kazi Vodacom, fungua Vodacom pale ya kwako. M-Pesa weka pale, uwe mkurugenzi. Kuna watu wanatambua, kwa sababu Mungu atabariki kazi za mikono yako. Sasa kama unafanya kwa watu na wakwako huna, maana anabariki kazi za watu. Kitendo cha Yusufu kwenda kwa Potifa, hakubarikiwa Yusufu, alibarikiwa Potifa kwa ajili ya Yusufu. Hatutaki Yusufu wa namna hiyo, tunataka anabarikiwa Yusufu kwa ajili ya Yusufu. Abarikiwe Yusufu kwa ajili ya Yusufu. Potifa hawezi kufurahia baraka za Mungu wangu. Misri yule, mimi nimeplania ahadi za Ibrahimu baba yangu ninazo, ahadi za Isaka ninazo, ahadi za Yakobo ninazo, baraka zote za baba yangu Ibrahimu, za Isaka na Yakobo ninampatia Potifa Misri. No, hapana, lazima niwe na kigango changu, lazima niwe na cha kwangu, ili hata kama nitasifiwa kwa Potifa, nina cha kwangu hapa. Mshike mwenzako mkono, mwambie kweli wewe unauza vizuri sana dukani. Basi ukirudi nyumbani jioni, nenda kwenye kaduka kako kingine kadogo. Sema haleluya. Sema haleluya. Anasema nitatikisa na bahari. Namalizia. Nitatikisa na bahari. Tuseme wote, atatikisa na bahari. Sasa unaelewa kwamba hata hizi spika zimesafiri kwa bahari. Unaelewa? Hizi spika zimekuja kwa njia ya bahari. Unaelewa hata ile gari nje limesafiri kwa bahari. Unaelewa kinachoongea? Unaelewa? Hata hiyo pambo uliolima huko limesafiri kwa bahari. Bahari ikifungwa, vyote vinavyotakiwa kukujia haviji. Vitakuwa vinakuja, unaviona kabisa vimetoka Dubai, vimetoka Ujerumani, vinaenda kwenye nyumba ya jirani. Kwako haviji. Sema amen. Ndio maana akasema na yenyewe nitaitikisa, kwa sababu tuna jeshi la majini pia. Kazi yake ni kulinda bahari. Kama vile angani inalinda anga, nchi kavu inalinda nchi kavu, lipo kulinda bahari. Nimesema ulimwengu wa mwili ni kivuli cha ulimwengu wa roho. Mambo unavyoona kwenye ulimwengu wa mwili yako na rohoni. Kule rohoni kuna jeshi la anga, ndio maana kuna kitu kinaitwa malkia wa anga. Anayetawala juu ya anga. Lazima ashughulikiwe. Hapa chini tuna waganga wa kienyeji. Sasa wachawi si wanaruka na nyungu angani? Wanaongea maneno gani kule angani wanaporuka? Kwa nini mchawi aruke na nyungu usije kupanda ndege? Shike mwenzako mkono, mwambie wewe, kwa nini mchawi anaruka na nyungu afu upande? Anga anatumia mchawi kila siku. Sasa hao ni watu wawili tofauti. Kesho utaingia ndani zaidi. Hao watu wawili tofauti. Anayetawala kule juu ndiye anayeamua. Kama anga linatawaliwa na ruka na nyungu usiku, ndio wanaoamua. Kwa sababu wanajua na ukianza kupanda panda ndege huko kwa angani huko mtakuwa mnakutana kwenye ulimwengu wa roho. Na unapojua kuvunja vunja hata kwenye ndege unaanza kuvunja na pangua anga Bwana hivi. Wanasema huyu sasa atatembea kwa mguu.
Yake yote asije akatupangua pangua. Sasa tutapandia huko. Mwambie mwenzako na anga litatikiswa nalo. Sasa baharini anaishi majini. Haleluya. Unajua Yesu aliposema twende kwa Gerasi kilichompata? Amuelewi? Na hilo nalo ongelee. Yesu alipowaambia kina Petro kule ng'ambo kuwa na mtu amefungwa, anakaa makaburini miaka yote. Wamemfunga minyororo na kata, alikuwa anawashinda hata wakija watu 10. Kwa hiyo wakawa wamemziba. Lile anga alikuwa anatawaliwa na uchawi wa hali ya juu, na mapepo yale yote yalikuwa yanakaa kule Mgerasi. Sasa Yesu alipowaambia wanafunzi twende ng'ambo, waliona. Angalia mashua ilivyopigwa mawimbi. Ninyi hamuelewi. Nyie mnaishia kusema bahari ilichafuka. Sio bahari ilichafuka. Wale wa ng'ambo, mapepo majini, ilikuwa anajua Yesu anaenda wapi. Na ukitaka kujua ilikuwa ni majini, alipowatoa alikimbilia wapi? Piga chombo. Jaribu. Petro alikuwa ni mzoefu tangu anazaliwa, anapiga makasia. Piga makasia hamna. Mwanaume anasema twende ng'ambo. Kule ng'ambo wanajua kitakachotokea. Kuna watu hapa mkianza kusafiri kwenda ng'ambo, kuna vitu vikubwa kwenye ulimwengu wa roho vitatokea. Upande wa pili wanajua kitakachotokea.
Kweli kweli.
Kwa unapigwa, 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 kila ukijaribu piga, unajaribu. Atatikisa na bahari pia. Nasema atatikisa na bahari pia. Hata huko tutawafuata pia. Tutatawala anga, tutatawala ardhi, tutatawala na bahari pia.
Hallelujah.
Kila kitu kinatakiwa kukutii kwa sababu wewe ni mzao wa mfalme. Haleluya. Haleluya. Wewe haupo kwa bahati mbaya. Namalizia. Wewe haupo kwa bahati mbaya. Ndio maana nilisema maskini watakuwepo duniani, lakini sio kwenu. Shike mwenzako mkono, mwambie unakujua kwetu. Sisi ni taifa, tumenunuliwa kwetu kwa Yesu huku. Tuseme wote huku kwa Yesu kwetu huku. Ndio hapasi kuwepo. Anatakiwa kiingia maskini anatajirika kwa sababu anachokifanya Yesu. Unaelewa? Unaitwa nani basi? Peter nani? Na James. Kabila gani? Jaluo. Haleluya. Yesu anamwangalia huyu Mjaluo. Peter James. Huyu amezaliwa mara mbili. Ya kwanza alizaliwa na Mjaluo, akameza tabia za Kijaluo na roho za Kijaluo. Yesu akaona si wewe na huyu ni wa kwangu tangu nisingaliwa. Huyu hakujulikana baada ya kuzaliwa. Huyu alikuwepo kabla hajazaliwa. Ndio maana Biblia inasema kabla hujazaliwa nilikujua. Sehemu nyingine inasema si wapitaji na wageni, maana yake tulikuwepo mahali tulikuja. Sasa huyu tangu alikuwepo tangia huko, akapitia kwenye tumbo la Wajaluo, akazaliwa na Wajaluo, akameza maroho ya Kijaluo, fujo zote za Kijaluo zikawa ndani. Yesu akaona siwezi kumtumia hivi, ninamzaa mara ya pili. Ndio Nicodemus anauliza, nitaingiaje kwenye tumbo la mama nizaliwe tena? Yesu anamwambia inawezekana, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Lazima uzaliwe mara ya pili wewe Mjaluo.
Amen. Hallelujah.
Ndio anazaliwa huyu mara ya pili kwa roho na kwa damu ya Yesu. Ukishazaliwa mara ya pili unaitwa kiumbe kipya, sio mtu mpya, kiumbe kipya.
Sio tu jina hakina, hakijulikani. Unakuwa kiumbe kilichozaliwa kwa Roho. Anasema ya kale yanapita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hata kama kwenye familia yao wote maskini, huyu hapaswi kuwa maskini. Hiki ni kiumbe kipya. Come on. Sema haleluya. Unataka nikuongezee kidogo hapo ili uende nyumbani vizuri, eh? Tuseme wote kiumbe kipya kilichozaliwa kwa Roho.
Kiumbe kipya kilichozaliwa kwa Roho.
Soma Luka 1:35 ili nikuweke vizuri hapo, alafu nikuruhusu. Kiumbe kipya. Wewe unafikiri wewe unakuwa kama Mjaluo bwana? Wewe ni kiumbe kipya. Wewe sio Mchaga, wewe sio Msukuma, wewe sio Mnyakyusa. Unakuwa kiumbe, sio mtu mpya. Sisi hatukarabatiwi, tunazaliwa upya.
Amen. Nasema malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
Roho Mtakatifu atakuja juu ya huyu Mjaluo
na nguvu zake aliye juu zitakufunika
na nguvu zake juu zitakufunika kama kivuli.
kama kivuli. Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo, hicho sio huyu atakayezaliwa, hicho kitakachozaliwa
hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu.
kitaitwa, sio ataitwa. Hiyo mnaelewa Biblia? Mwambie mwenzako, wewe sio huyo, wewe ni hicho. Ila shetani anakufanya kuwa huyo na unalizika. Ndio maana tunasema shetani ni muongo. Sasa shetani atakuwa huyu kila siku anamnyang'anya, wewe Mjaluo, wewe Mjaluo, wewe Mjaluo. Ndio maana kuna siku huyu akikasirika anasema, hivi mnajua mimi ni Mjaluo? Kwa sababu shetani anamwambia kumbe huyu anatakiwa ajue ukweli, sio Mjaluo, huyu anaitwa hicho. Hicho sio huyo, hicho. Shike mwenzako mkono, mwambie wewe ni hicho. Hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Kitakatifu maana yake kilichotengwa, maalumu. Kitakatifu maana yake maalumu, kilichotengwa. Ukitaka kujua ilikuwa ni hicho, ndio maana unaona kinatembea juu ya maji.
Hallelujah.
Binadamu atatembea juu ya maji? Hicho ndio kinaweza kutembea juu ya maji. Hicho ndio kinaweza kukutemea mate na ukapona ugonjwa wako. Hicho ndio unaweza kushika pindo lake la vazi ukapona. Kinaitwa hicho kitakachozaliwa. Sema haleluya. Mwambie mwenzako, mimi ni hicho, mimi sio huyo. Sasa shetani anakuhubiria, unajikuta uko duni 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 duni. Wewe sio wa leo, wewe ni kiumbe kipya. Nasema wewe ni kiumbe kipya. Vishike viumbe vitatu mkono, waambie wewe ni kiumbe kipya. Wewe sio huyo, wewe ni hicho. Wewe ni sio huyo, wewe ni hicho. Ndio maana hueleweki.
Powerful, powerful.
Sisi hatueleweki,
Amen. Exactly. Very powerful.
hatueleweki.
Hatueleweki. Hallelujah.
Ukianza kueleweka wewe ni huyo.
Ni kweli, kweli.
Sisi hatueleweki kwa sababu ni hicho. Leo kinakuwa Simba wa Yuda, kesho kinakuwa mwanakondoo, kesho kutwa kinakuwa mwalimu, wiki ijayo kinakuwa mchungaji, wiki nyingine kinakuwa injinia. Hakieleweki. Haleluya, haleluya. Sisi ni wasioeleweka. Ndio maana hata dunia haituelewi, kwa sababu hatueleweki. Dunia inaposema haiwezekani, sisi tunasema yote yanawezekana, kwa sababu sisi ni viumbe. Sisi ni hicho. Haleluya. Filipo akaongea na towashi akaongea, walipomaliza maongezi chuu angani, kwa sababu ni hicho, kapaa angani. Binadamu atapaa? Lazima kiwe kitu fulani ndio kinapaa.
Siwe kilivyo, kiwe kitu fulani. Sisi ni hicho. Tukizaliwa kwa Roho hatuzuiliki. Ili mchawi akuloge aje nyumbani kwako, mbwa zisimuone, walinzi wasimuone, mume wako asimuone, aingie kwenye shuka kuloge bila mume kuona, anavua mwili, anakuwa hicho. Anawacha mwili kitandani, amesafiri, yuko Mbeya, anamaliza ishu yake, anakuja anakaa kwenye mwili. Ndivyo tulivyo. Shike mwenzako mkono, mwambie ndivyo tulivyo. Tunaweza kusafiri kwenda popote. Yaani ninaweza nikawa hapa dakika hii nikawa Bukoba, nikamaliza shughuli Bukoba kule, alafu nikarudi hapa kuhubiri. Binti yangu mmoja aliugua akalazwa Ikonda. Alikuwa amefanya kitu cha maana sana kanisani. Haleluya. Alikuwa amenunulia viti vya 700,000 pale anapokaa. Sasa akaugua, binti yake yuko ICU. Ana siku ya 7 anapumulia mashine. Sasa ilikuwa ni Jumatano, nimetoka kuhubiri, alafu nimekalia vile vile viti ndo ananifuata pale. Akasema sijui kama tutakuwa naye. Nikamwambia toka. Hayo mambo ya kutokuwa naye ondoa, toka, ondoka. Hakunielewa. Akaondoka. Mimi nikageukia vile viti. Nikasema ninaondoka sasa hivi. Naingia Ikonda, naingia hospitalini, naingia kwenye wodi ya dolala, na kishika kitanda, ninatoa mashine niliyowekea, nanyofoa mipira, nikapiga, nikapiga, nikamaliza. Usiku akaota. Akaota nimeingia hospitali. Ninang'oa mipira, nang'oa mipira, nang'oa mipira, namwambia ondoka. Akaamka. Asubuhi ile rafiki yake akaenda kumtembelea. Akakuta ndo amekaa pale sasa, wako kwenye process ya kumhamisha ile wodi sasa. Vipi? Bwana akasema nimemwona mchungaji usiku amekuja hapa, amenyoa mipira. Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Unaweza ukaenda kijijini kwenu sasa hivi ukiamua. Mshike mwenzako mkono, mwambie ninaweza kwenda kijijini, shangaza akaokoka, ule uchawi nikauharibu, ninaweza kwenda. Ninaweza kuingia kwa ofisini kwako sasa hivi nikakupandisha cheo na utapanda. Ninaweza nikakuongezea mshahara ukaongezeka. Sisi kitu sio cha kawaida. Ndio maana hata dunia haituelewani. Hatueleweki kwa sababu hiyo. Sisi ni vitu vingine. Shika mwenzako mkono, mwambie nimezaliwa mara ya pili, mimi ni kitu kingine. Ndio maana dunia haituelewi. Wakati madaktari wanahangaika ugonjwa uko wapi, mimi eti nasema toka pepo, anatoka. Akasema nimemuona amenyofoa mipira na kila kitu. Akamwambia jana nilimwambia mchungaji kwamba unaweza, akaniambia toka. Alafu nikaona amegeukia kwenye vile viti pale. Nilikuwa naondoa mwili na vaa kitu chenyewe, namuondoa Kameta na mvaa mchungaji Peace. Kwa sababu wako wawili hapa. Yuko Peace Kameta, yuko kuhani, yuko mtume, yuko nabii, yuko aliyeshuka kutoka mbinguni, yuko hapa. Sema amina. Uko pamoja na mimi? Uko pamoja na mimi? Nimekuja hapa mbingu zitikisike, nchi tikisike na bahari tikisike. Simama juu pale ulipo, inua mikono yako miwili juu.
Hallelujah, hallelujah.
Inua mikono yako miwili juu, sema katika jina la Yesu.
Katika jina
Jioni ya leo ni jioni yangu ya kuachiliwa, kuachilia vitu vyangu, mbingu zilizoshikilia safari zangu zote, safari za anga, safari za vitu vyangu, kwa jina la Yesu, achia mara moja, achia mara moja, kwa jina la Yesu Kristo.
ya kuachilia
Ewe ardhi, ewe nchi, kama ilivyoandikwa, nyayo zangu zikikanyaga, nimepewa, Kama yuko mtu pamoja na mimi, endelea kuomba. Tikisa mbingu, tikisa ardhi, tikisa kila kitu kinasikia. Usinyamaze, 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 usinyamaze.
Na kutikisa kwa jina la Yesu. Achia, achia kila kitu changu kwa jina la Yesu.
Katapasika tapasika lelele pasaka tapasiki lolomo katana masekatapa lena mama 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 lototeke sakatapa mateketa paseketa.
Achia mali, achia mali kwa jina la Yesu. Kila uliyeshikilia unaachia, unaachia, naachia moto, naachia panga, napasua kwa jina la Yesu kila ukuta,
Ningekuwa wewe ningeomba zaidi hapo, omba zaidi, inawezekana.
anguka, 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 kila
Kata papapa, yende anga lako, yende anga lako, yende ardhi yako, yende bahari yako.
iliyoshikilia ewe achia mali, achia baraka, achia uzima, achia afya, achia ushindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Lita paseketa papa radetete kasokatapa maishe dalenta maka maikete safari zake likata papapa, njia zangu za baharini, njia zangu za nchi kavu, njia zangu za anga, kete kai litapaseketapa likatapaseketapa lina mapapapa likate shaka lina mabababa.
Napasua, naangusha majeshi kuzuia ya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Yesu. Njia za anga, njia ya ardhi, njia ya baharini, katika jina la Yesu. Achia achia panga uliyeshikilia, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Ewe uliyeshikilia afya zao, ewe uliyeshikilia, achia mara moja.
Uliyeshikilia mali, uliyeshikilia hatua zangu, nasema unaachia, nasema unaachia, nasema unaachia, achia afya, baraka, achia ushindi, achia mali, achia fedha, achia dhahabu kwa jina la Yesu.
Likana bakatapa katapapapa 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 katamamama siki rika makaraba rikasukana mama rikotaria mama rikosakana mama rikasurieka ekana mantoriaba rika.
Kila ulichoshikilia kwa jina la Yesu, mliokuwa mnazuia, mliokuwa mnasimama kuzuia, mnaachia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, moto, achia panga kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako, inua tu mikono yako miwili tu. Kwa sababu ya muda wetu, kesho nitaanza kuomba na watu.
Amen.
Kalabashikirama. Leo nataka nitoe tu neno hili la kinabii juu yako, hakika yake litatimia.
Amen.
Chochote kilichoshikiliwa katika mikono ya adui, ninaamuru akiachie sasa,
Amen.
kama ilivyoandikwa, mkemee mnyama manyasini, naye ataachilia fedha na dhahabu yako.
Amen.
Ninakemea kila ambacho kimeshikilia, kilichoshikilia utajiri wako, kilichoshikilia afya yako, kilichoshikilia huduma yako, kilichoshikilia kibali chako, achia kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Achia. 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 Achia.
Ninatangaza utakubalika kazini, biashara yako inakubalika, huduma yako inakubalika, maisha yako yanakubalika, unakubalika kwenye familia, unakubalika katika serikali, unakubalika katika kanisa.
Amen. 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 Amen.
Mbingu zako ninatangaza zimefunguka, ardhi yako imefunguka, bahari yako imefunguka.
Amen. Amen. Amen.
Pokeeni afya yenu, pokea utajiri wako.
Amen. Pokea.
Neno hili likawa nuru kwenye maisha yako, neno hili likawa mwangaza wa njia zako. Utupu uondoke, giza liondoke, ukiwa uondoke.
Amen.
Pokeeni baraka za Bwana.
Napokea.
Mahali hapa hapatakuwa na maskini, mahali hapa kutakuwa na wafanyabiashara wakubwa, mahali hapa kuna watu wenye makampuni yao, mahali hapa kuna wakurugenzi, mahali hapa kuna mabilionea, watu wanaomiliki dhahabu na fedha.
Amen. Amen. Amen.
Pokeeni baraka za Mungu.
Napokea.
Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya jioni hii. Utukufu na wewe, heshima zina wewe. Asante kwa neno lako, ninashuka ili wewe uzidi. Pokea heshima na utukufu wako katika jina la Yesu, amen.
Upewe sifa, ewe Bwana mwenye enzi. Upewe sifa.
Mwadhimishe Mungu, mwambie Baba asante. Leo nimepokea siku ya kwanza. Asante kwa kutuma malaika wako kuja kwenye maisha yangu.